Nimekutafuta ndani kote sijakuona. Naona umekaa hapo uko down vipi?
Ni kweli. Shida tu ni mipango yangu ya kibiashara, naona haiendi vile ninavyohitaji mimi mwenyewe.
Sina nikwambie mume wangu. Mimi naona ni bora uokoke.
Mke wangu, kwenye swala la kuokoka haliwezekani kabisa, kwa maana siko tayari nipoteze kilichopo ndani ya mikono yangu. Siko tayari kupoteza baraka zangu.
Mume wangu, hebu fikiri hatima haya mambo yote ni vitu ambavyo vimpendezi Mungu.
Nisikize nimwambie mke wangu, umekuwa na maneno mazuri sana, yanaingia mpaka ndani ya moyo wangu. Maneno yako pia yamekuwa fundisho kwenye akili yangu. Yaani unachokiongea ni sawa sana kumpigia mbuzi gitaa, kumlazimisha acheze wakati ngali hawezi kucheza hata kidogo. Yaani niko tayari mimi nitoe kafara, nifanye vitu vyovyote vile, ili mradi tu nimiliki fedha, ili mradi nisiaibike. Siwezi kurudi katika maisha niliyotoka mimi.
Najua unaogopa baada ya kuacha hivi vitu tutashuka sana kiuchumi, lakini ni kitu cha kawaida. Mbona miaka hiyo tuliishi? Kwani sasa hivi tutashindwaje? Inabidi tuanze upya.
Nisikize nikwambie, yaani kuokoka kwanza ni udhembe na ni udhaifu. Ni mtu ambaye aliyokata tamaa, amepoteza tumaini lake la maisha yake. Mke wangu, mimi ni mtoto wa kiume na ni mwanaume ambaye nakulisha na kuhudumia kila mahitaji ambayo unahitaji wewe. Ndiye anayejua uchungu wa pesa. Yaani pesa inatafutwa vipi na kwa jasho lipi na kwa ugumu gani. Yaani mimi ndo naijua, sio wewe. Nisikize kwa mara nyingine tena. Nimeusikia ushauri wako. Usilazimishe niusikilize, usilazimishe niusikilize na niuelewe au niutii. Hapana, nilichoamua ndio hicho. Nitafanya, nitafanya, nitafanya. Nachohitaji ni fedha tu. Nenda bana, kaendelee na shughuli zako basi. Sawa. Niache mimi niendelee na mipango yangu.